Chabo TV. Kwa habari na matukio yote yanayotrendi hapa Bongo, usisahau kubonyeza alama kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na habari zote zinazotrendi hapa Bongo.
Habari gani watazamaji wetu wa Chabo TV Online? Leo bwana tumekusanua jambo zito. Nahisi itakuwa ni pigo lingine zito kabisa kwa upande wa Diamondplatnumz. Hii ni pigo zito kabisa katika upande wa WCB na management nzima. Hii ni pigo zito lingine kabisa kwa Mama Dangote. Mwanangu unaonaje hapa? Hii mbona inakuwa kama hatari hivi?
Hii ni hatari sana, ni hatari sana. Mwanangu sana, mwanangu sana. Nimeona hapo picha moja ambayo Black Star ambaye ameposti hiyo picha hapo, wanakuambia mpenzi mpya wa Zari awatoa out watoto wa Simba. Ni Tiffah na Nillan.
Oh. Simba.
Simba.
Makofi kwa Simba jamani. Bwana.
Bila kusahau mwanangu, ukiona hii picha ni hatari sana. Hii picha bana, kusema kweli bana, mimi nimeichambua sana hii picha aliyoposti Zari, na nimeangalia hapo nini, nikaangalia nikakuta kwamba baadhi ya comment za Bongo kwamba hii tukio wao wameremind. Eti wanasema eti so, oh, inakuwaje bana? Jamaa watu out watoto zetu bana, inakuwaje? Mbona sasa sisi hatumuelewi? Kila mtu akaongea lake.
Ya, mimi kwa upande wangu mimi naona kama vile yani Zari atakuwa kama amefeli. Kwa sababu huwezi kushare watoto na baba yake wakati baba yake yupo, kajana sio peke kwa baba yake.
Kwa nini?
Kwa nini Zari anaangalia tu na Diamond?
Sasa hapo mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna ubaya kama mimi tena watoto. Nishashana na Zari sawa. Ana mtu wake sasa hivi mwingine. Kwani yeye ni vibaya kuwatoa out au?
Da, yani hapa nashindwa kuelewa. Kwa sababu nikwambie kitu. Kuna interview baadhi Diamond yeye mwenyewe kwanza hapendagi kusema eti Diamond kwanza ni don. I mean ana hela zake mwenyewe binafsi.
Inajulikana.
Yeah. Diamond shasikia interview zake kuwa anatamani leo kesho aishi na wanae, awalee mwenyewe kwa sababu hela anazo za kufanya za kuwalea. Kwa sababu Diamond alivyokuja Zari hapa Bongo tu kwa muda mfupi, watoto mpaka kwa analia wakataka kurudi kwao. Wao kuiona ile kitu.
Hiyo nakuona unamdanganya.
Hiyo watoto wanalia hata kurudi kwao. Na maisha kwa Diamond aliwalea vizuri, watoto wameenjoy, wamekula good time nzuri, wameenjoy, wamemiss mapenzi ya baba. Kwa maana hiyo haipendezi kuwa kama Zari anataka kuishi na mwanaume mwingine, arudishe watoto Tanzania waishi na baba yao, kwa sababu kama Diamond ana kila kitu cha kufanya waishi.
Sasa kuna kitu kimoja hapo kwamba sawa, nani upo sahihi unasema kwamba hajaishi nao. Lakini mimi unajua kwa nini Zari anabania wale watoto? Ni kwa sababu ya kwamba akija kuwaacha wale watoto, sawa? Yaani sijui kama tena dunia hii au hii Afrika itamtambua.
Kivipi? Yani na maisha kivipi? Yani kwa sababu kama Zari sasa hivi kashapata branding, kama Diamond kashampa brand kubwa, yani inaonyesha mpaka sasa maisha yake yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nikaona haina maana kusema eti waseme tu eti kama wewe Zari eti ashime brand itaishiwa, kwa sababu itakuwa sio kweli.
Sasa unajua kwa nini? Mimi naweza kuambia kwa nini bandi ataishiwa. Kwa sababu bila Simba tusingemjua Zari. Sawa? Zari anawabania wale watoto kwa sababu akiwa anajua kabisa kwamba nikiwarudisha tu hawa, mimi sina changu cha kwanza, watu hawatamfollow. Yaani kama Samatta kutoka Aston Villa ameenda wapi? Fenerbahce. Watu wali wanifollow sana ile page. Kwa hiyo kama akarudisha wale Zari, sio kama kwa mtu atamfuatilia. Ndio maana wewe sister alichokifanya kwamba hataki, yani iwe isiwe, haiwezi kumwachia yule, haiwezi kumwachia ni wale watoto. Kwa sababu Tiffah ni brand. Kwa hiyo ni yani hicho kitu ni kipo ambacho kile. Au unaonaje?
Mimi kwa mimi binafsi ni sawa, lakini kwa level ambayo ilifikia, kama mtoto na brand yake, baba na brand yake, mama na brand yake. Mimi naona sasa hivi kilichobakia ni kuachia uhuru, kama anataka kufanya mambo yake Zari afanye, wala watoto wawe huru, kwa sababu watoto wale asiwafanye kama vile yani tuseme baba wa kambo. Mnajua hichi kitu bana mama Diamond kimemuuma sana sana, yani bana
Kwa hiyo baada ya kukaa nao.
Zari angania. Sasa kama inaonekana kama Zari kashapata mtu mwingine ambaye anaona ni mtu wake sahihi kwake, kwa nini anaangalia wale watoto? Kwa sababu Diamond anaweza kuwalea vizuri watoto, kawaishi vizuri. Mjengo wote Diamond niambia anaishi na nani?
Yeah, Black Star.
Yeah, Umeona? Kwa mimi naona ni issue zingine ni Zari tu mimi kukunjua nafsi, akae na baba yake, wakae waanze kulea watoto, wazaa watoto wao, walee, waendeshe maisha yao. Lakini watoto wa Diamond asiwalee, kwa sababu usimfanye kama Diamond vile baba wa kambo, hadi usione kama Diamond hayupo duniani.
Sasa watoto sababu kwa mama yake.
Kivipi?
Watoto wapo kwa mama.
Kwa mama kivipi? Yaani inahusiana vipi na mama?
Sasa kwa ngombe kitu kimoja. Sawa, umeona wale watoto? Wakati sasa wanachana Mondi na Zari. Zari Mondi alikuwa anahitaji watoto kukaa nao. Lakini yeye Zari alisema kwamba mimi nataka. Nasikia Zari alibadilisha hadi uraia watoto. Sasa watoto ni wa Saudi.
No, sasa hivi bado wana uraia wa nchi mbili. Wana uraia wa South.
Mimi nimesikia watoto wale ni wa South.
Hamna, wana uraia wa nchi mbili, yuko South Africa na Tanzania.
Wewe mmoja unajua unaweza kuja kupigwa unajua.
Wewe hujaingia kwenye bio ya Instagram ya Tiffah?
Sijaingia, mimi fine niingie.
Mzee mzangu unaniangusha. Hebu tuzoom, tuzoom.
Hebu tuangalie vizuri.
Tuzoom.
Ni kweli hapo, ni kweli. Nimeona hapa kweli ina nchi mbili. Sasa mimi turudi kwenye pointi pale ya mama. Sijaona ajabu yote ya yeye kukana kwa watoto kwa sababu yeye jamaa wakati anakuwa na Zari sawa, tayari amekuta Zari na wale watoto wa Diamond, au sio? Sasa kama akaamua tu kuwatoa, inabidi aishi nao kama baba. Haizi watoto akawatelekeza wale watoto. Kwa hiyo lazima aishi nao kama baba. Au hapo unaonaje? Kwa sababu au ukiangalia pale katika comment za wabongo wengi tukio mbele, kwa nini watoto wote wale watoto? Lakini mimi naona kwangu kwamba ile black nani sijui ipo sahihi kuwatoa out wale watoto kwa sababu anataka waishi nao kama baba.
Mimi naona nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha usipokuwa makini unaweza ukatumiwa bila kujijua mwenyewe.
Kwa hiyo nani anamtoa mwenzake?
Zari anatumiwa.
Kwa nini?
Yaani Zari anatumiwa kwa sababu yeye anapokaa pale anahisi kama anatoa watoto out vile inaenda ikawa ni sawa, lakini sio sawa kwa sababu pale ule jamaa ni mweusi kwanza, ni niga. Lile jamaa linatumia opportunity ya yeye kukaa karibu na watoto wapate kiki, akawabeba. Unajua watoto ni star sana wale.
Wewe unaona kama jamaa ana hela?
Unajua kuna tofauti wa hela na ustar. Unajua hakuna kitu kizuri ustar unafuata hela. Unaweza kuwa na hela for star, una kwa zile hela unaona mtu enjoy nazo. Umeona? Kwa hiyo jamaa mimi naona kama kafuata ustar, anataka ustar, anataka atrend. Kwa sababu mimi sijaona jamani, bado ni kijana kidogo ana papa zake, yani haikuwa na maana kutembea na Zari. Alikuwa anaweza kutafuta mwanamke classic kweli kweli.
Kwa hiyo jamani, umesikia Betty anasema eti yule jamaa kapata keki. Mimi nasema ni uongo kwa sababu hatuwezi kujua kama jamaa je ni huyu jamaa ana mawe au hana. Na hata hivyo Zari hawezi kutoka na mtu eti ambaye ana hela bwana. Hawa jamaa mnaniambiaje? Hii kitu hakiwezekani bwana. Yaani sisi na mimi na damu yangu yote nimepekenyua, nimeona ombe yangu wote. Lakini hii jamaa nimemfuatia kwa umakini. Nimeona kama jamaa kuna vipassage, yaani jamaa yule ni mtu mwenye uwasfa wake anao. Ndio unaona pale Zari katulia, jamaa kawatoa watoto out nini, mshikaji ana hela, lakini huwezi kujua kama jamaa ana hela, usimtetee, usimkande mshikaji.
Mimi ninavyoona tu jamaa ana hela kiukweli.
Hamna.
Yaani basi tu, yani ndio hivyo. Najua Zari ameshindwa kutulia kwa sababu unajua kama Diamondplatnumz ni mtu ambaye ni mtu ambaye ana uwezo wake mkubwa. Kama Zari angeweza kutumia akili nyingi, hiki kipindi ambacho amekuja Bongo angekaa chini angejenga ili kutuliza, kwa sababu Zari mimi naona hazidi kutumika kwa sababu leo kesho ataendelea kwa mtu mwingine, atakuwa na mtu mwingine, atakuwa na mtu mwingine, basi itakuwa hivyo. Kwa hiyo anazidi kutumika mimi ninavyoona.
Mimi kwa mtazamo wangu bwana, kwangu kama mimi mzombea naweza nikasema hawezi kutumika. Bila kusahau Wanachabo TV, wana wote ambao wanafuatilia kipindi hichi, msisahau kusubscribe maandishi mekundu na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asanteni sana.